Kuto kuchukua ushauri wa maana wa kuufanyia kazi kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli. Harmonize mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambido, nikamtoa matopeni nikamleta, nikamwambia Harmonize kaa hapa, nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press, acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kina wakaidakia, wakaipeleka ikawa nzuri, akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu tu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii, yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni Harmonize. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakafiri Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. We huwezi kutembea na mtoto na mama wote, unawatumia misingo mtambalike, unawatumia tu wanaangalia ili leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa, ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa Harmonize. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii proof channel unaona sijui Kili na Chido wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia. Leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Chidi na Kili wamekubaliana wachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Kili na Chidi walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1.